La Yesu Kristo, wewe uliyekuja kwenye hii semina, ninatamani Bwana afungue macho yako ya ndani uone mwelekeo mahali pa kwenda kwa jina la Yesu Kristo. Tumefika mahali.
Wewe watosha, unatosha, wewe watosha.
Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe. Umeona, Mungu anaanza kusema nitakufundisha, na kanisa mahali tumefika tunafundishwa, hatufundishiki. Hiyo ndio sababu inayotufanya tufanye nini? Tubaki tunazunguka. Amesema nitakufundisha na kukuonyesha. Hebu sema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Sikiliza nikwambie, wewe umeingia tu kwenye biashara lakini haujui unakoenda. Unapambana ili upate, lakini haujui nini kiko mbele. Kuna ambao wamefika mahali pengine hata maisha wakapoteza, walikuwa kwenye biashara hawakujua nini kiko mbele, lakini pengine yuko kwenye biashara yake, ajali imekuja na amekufa, alafu hajajua na mbingu hazijasema, lakini Biblia inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Angalia, mtu hapa anaingia kwenye mahusiano kwa akili zake mwenyewe, alafu akishafika huko mbele anaanza kusema, wapendwa, hebu nisaidieni, nimeingia kwenye mahusiano na mtu fulani, tumeshafika mbali, hebu tusikiliza. Mpendwa, kabla ya kwanza hatua ya kwanza, hebu mwambie Bwana, nifundishe na kunionyesha habari za huyu mtu, hebu nionyeshe e Bwana. Nakwambia mbingu haziwezi kunyamaza, kwa sababu ni Mungu amesema nitakufundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Unaenda kimya kimya, amekuita tu rafiki yako, labda amekuonyesha kiwanja mahali, haujamuuliza Bwana, hapa nitakaa. Alafu wewe kwa kuwa umeona ni kiwanja kizuri cha kawaida kawaida tu, alafu unaenda unatoa hela haraka haraka, kumbe umenunua kiwanja mara mbili. Kesho na kesho kutwa unaanza kukutana na kesi ya kwamba mtu anasema ni changu, huyu anasema ni changu. Nini kinatokea? Kabla hujaununua haukuuliza, haukumwambia Bwana nionyeshe, mwambie Bwana nifundishe. Amesema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiuliza jicho la Bwana liko wapi, watu hawajui. Ukiuliza watu ulishawahi kushauriwa na Mungu, anasema hata hiyo sauti yenyewe sijui. Alafu unadhani mambo yanaenda, kila kitu unatumia akili zako. Ukiamka asubuhi humo humo, ukikutana na rafiki zako mnaongea yale yale. Rafiki uliyeko naye hujamuuliza Bwana amebeba roho gani, wewe unazoana naye tu. Sikiliza, kumpenda kila mtu ni lazima, lakini kuchukuliana na kila mtu ni maamuzi. Mimi nakwambia, njoo uliza wadada wengi walioumizwa au wakaka wengi waliojeruhiwa, ni kukutana na watu ambao ni watabishaji, alafu mbingu zimekaa kimya, haujauliza, alafu matokeo yake umejikuta ni mtu wa majeraha, kujeruhiwa kila siku, kwa sababu umekutana na watu roho. Sikiliza nikwambie, kumpenda kila mtu ni sawa, lakini si kila mtu wa kuchukuliana naye. Ni mpaka nimejua umetoka wapi, unaenda wapi. Huwezi ukakaa hapa uko rejected miaka 10, 15 mpaka Zaidi ya kuvunjikana tu na nguo. Sikiliza, hatuli nguo, hatuli mawigi my friend, hatuli suti. Tunataka rafiki ambaye ukikutana naye leo, kesho anakuja anakuambia my friend, kuna kiwanja kiko mahali, kuna biashara iko mahali, lakini unakaa na rafiki miaka nenda rudi, hana ushauri wowote. Huyo ni posa. Piga chini, tafuta wa Yesu, songa mbele, mwenye macho ya rohoni, tafuta waombaji watakao kusaidia, wanaokuambia ndugu, mambo yanakwenda hivi, mbona unakaa hivi, kuna ABCD. Ndio maana hata mimi huwezi kunikuta niko na mtu ambaye hana faida kwangu. Lakini wewe unachumbiwa miaka 4, miaka 4, hata gesti ulioanzia hujui, alafu unasema ni mchumba wangu tu, tumetoka naye mbali. Wapi wapi, unachoka. Uko rejected. Mwambie jirani yako rejected. Mwambie ni kama mtumba tu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mataifa wanatushinda. Ukimpenda utamlinda. Sema amina. Sasa yeye hakulindi, anakumaliza tu. Alafu nasema, yani mimi nakwambia tumetoka naye mbali. Yaani ungejua mtumishi mwaka wa ngapi? Wa 6. Huyo sio muoaji. Huyo sio muoaji. Sawa sawa. Huyo sio muoaji. Ulikuwa naye, mnakunywa naye, sawa. Akakushauri kamkung'ute mkeo, umemkung'uta, umeng'oa meno ya mbele hata hayaoti tena, sawa. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hajakushauri kitu chochote cha maana, huyo si wa Mungu. Kwa sababu sikiliza, Mungu akikuinulia mtu sahihi kwenye maisha yako, lazima atakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi nataka nikuhakikishie, ukikosa hili eneo wapendwa, la ushauri wa kimungu kwenye maisha yako, ujue maisha yako unajiendea tu, na lazima utazunguka mlima. Ni mapenzi ya Mungu kwenye hii semina, Mungu akusaidie uone mbele kwa jina la Bwana, uone pa kuelekea kwa jina la Yesu. Sema amina. Ngoja nitakusaidia tu, hakuna shida. Isaya 48:17. Isaya 48:17. Isaya 48:17. Biblia inasemaje? Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Hebu sema ili upate faida. Nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananielewa wapendwa? Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Jambo la kwanza, ukishaanza mambo yako ukaona mbele hakuendeki, ujue kabisa kwenye ulimwengu wa roho umeshavamiwa, kwa sababu Bwana anakufundisha kwenda kwenye faida. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Anakuonyesha njia utakayoifuata. Kutana na wapendwa leo, kutana na watu makanisani, anakuambia nimeomba na kuomba, hata sijui njia, sijui nifanye nini. Ujue kwenye ulimwengu wa roho huyu mtu ameshapoteza direction, hana namna. Lakini Biblia inasema mimi ni Bwana mkombozi wako. Amezungumza vizuri kabisa, anasema wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Hebu angalia maisha yako yalivyo, yanaenda wapi? Hebu angalia tu maisha yako, hebu angalia tu elimu yako, hebu angalia tu biashara yako, angalia tu ndoa yako, angalia tu afya yako, angalia tu yale mahusiano yako ulio nayo, Angalia tu hata elimu yako ilivyo, angalia yale unayoyafanya. Yaani yawezekana toka Januari saa hizi hali inakuwa mbaya kuliko ulivyoanza. Ngoja nikwambie, kuna mahali mpendwa umepiga mark time, kuna mahali umepiga umerudi kule ulikotoka. Ngoja nikwambie, usiturn back. Mungu wetu sio Mungu wa kurudi nyuma, ni Mungu wa kusonga mbele. Kuna namna umekosa macho ya rohoni. Nataka asubuhi, nataka jioni ya leo Mungu akusaidie kwa jina la Bwana. Uwe umelala, uwe unatembea, uwe uko ofisini, Bwana akuambie ya kwamba imetosha wewe kukaa mahali hapa, njia ni hii, na kweli tuende, na kweli tuone faida kwa jina la Yesu. Sema amen. Si mpango wa Mungu wapendwa, ufe kwa magonjwa. Nataka nikuhakikishie, si mpango wa Mungu kuwa maskini. Nataka nikuhakikishie, si mpango wa Mungu kubeba magonjwa kwenye mwili wako. Si mpango wa Mungu. Nikutia hasira, nikutia hasira Mungu. Hebu fungua Kumbukumbu la Torati. Na wiki hii sitaki kusikia kitu kinachoitwa magonjwa, lazima tuyashughulikie. Na nisikia mzee Bukuku, yani kila mtu ambaye mwenye ugonjwa ni lazima tupeleke mahali panapohusika. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nakutia hasira kweli kweli. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15. Biblia inasemaje? Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Hebu piga kelele, sema ugonjwa wote. Wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Jina la Bwana libarikiwe. Umeelewa huu mstari? Umeuelewa huu mstari? Hebu turudie tena. 1, 2, 3. Atakuondolea magonjwa machache au yote. Alafu anasema atayaweka wapi? Atayaweka wapi? Akishayaondoa anayaweka wapi? Juu ya wote, juu ya wote. Muulize jirani yako, kwa nini unakaa na magonjwa? Mbona hamnielewi? Kuna mtu anatembea na ugonjwa Januari mpaka Disemba. Sikiliza my friend, Disemba haijafika. Biblia imesema atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Uambie ugonjwa, wewe ni jina, wewe ni roho. Najua unanisikia, kuna mahali unatakiwa uende. Mimi sio godauni la magonjwa. Nenda kwa wote wanaonichukia, ndio wanatakiwa wabebe hayo magonjwa. Ukiona hivyo utasikia watu wakisema mtumishi, haya mafundisho ya wapi sasa? Yaani kweli nasukumie, yaani kwa mtu kweli. Biblia imeshasema atayaweka juu ya wote wakuchukiao na anakuondolea ugonjwa wote. Wewe tembea nao. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikusaidie. Operation nyingine ambayo nitafanya ni ya wale wote wanaoondoka mapepo, na nawaambia mapema. Nilienda Karagwe, wakaniambia mtumishi, hapa ulipokuja kuna mapepo mengi, umekuja peke yako, hatujui kama utayaweza. Waniambia wenzako alikuja watatu hapa, lakini hamna pepo lililoondoka. Wao wakaniambia bora hata ungekuwa na mtu, lakini umekuja peke yako, sisi hatujui kama utayaondoa. Alafu nikafika kwenye mkutano na wauliza kuna wenye mapepo, wakaitika hey, mko hapa? Ndio. Nyosheni mikono. Wakanyosha mikono. Nikawaambia songeni mbele, watu 17. Nikamuuliza mama mmoja, wewe una mangapi? Akaniambia 15. Dada mmoja, mimi mengi. Nikapanga mstari namna hii.
Nikawaambia hivi, mnajua kinachoendelea kwenye maisha yenu? Nikawaambia sikilizeni, mlishawahi kuona jinsi mnavyodondoka kipindi cha mnapagawa? Wakasema hapana, tunakuwa hatuna ufahamu. Nikawaambia mnakuwa uchi, yani mnakuwa aibu, kila mtu anawaangalia, yani hata ukifika huko mtaani kila mtu anakufahamu, wengine wanakupiga picha ndio wanakuchukulia nyumbani, na umetoka nyumbani hata hujavaa vizuri, watu kumbe ndio hivi, kumbe ndio hivi. Nikamwambia aibu, aibu, alafu natembea nayo. Nikawaambia hivi, kwani wakati wa maombi nini kinatokea? Nasema sisi tunakaa kitu, wakati mtumishi anaomba tunajisikia tu kitu kimekuja, yani hata hatujielewi mtumishi. Nikawaambia na nyie mnaomba? Anasema sisi hatuombi, tunasubiri kuombewa. Nikawaambia hapa hapa mbele ya watu, nikawaambia nawaongoza maombi na kila mmoja ahakikishe hapotezi hata neno dogo. Ukisikia kushambulia, hakikisha unashambulia, mwambie huyo adui ya kwamba hapa sio mahali pako, kuna mahali unatakiwa kwenda. Wapendwa, nimeongoza yale maombi. Kwani kuna mtu anakubali tena kuanguka? Yani aje kuonekana miguu yake, nguo yake ngengengenge. Nani, kuna mtu anataka tena? Yani kila mtu yuko Mungu wangu, Mungu. Mmoja anadondoka ile wanamdaka, anasema nani ana mapepo hapa? Na yeye anaomba. Nakwambia tumeondoka pale, mapepo yote kushimei, hakuna kilichotokea. Ngoja nikwambie, unashindwa kujielewa tu. Maombi ni moto, mahali penye moto wa maombi shetani hakai. Chukua hatua jioni ya leo, sema imetosha kukaa na haya mapepo. Haya ni maroho, haya ni wapangaji, lazima waondoke. Wamekuja kwa mkataba, sisi tunayo damu ya Yesu, tunafunga mkataba na kuachia kwa jina la Yesu. Ninataka nikwambie sasa, mimi sijaombea pepo hata moja, hata moja. Watu wale nimeomba nikaambia anza kukemea, vua, wanavua kila kitu. Mmoja ameanza kunena kwa lugha, baadaye nawaambia nani mwenye pepo? Anasema hamna mwenye pepo hapa. Dada mmoja anasema sijaenda shule miezi 3, lazima niende shule kesho. Ngoja nikwambie, lazima ufike mahali unapozunguka uone upenyo wa kusogea kwa jina la Bwana. Sema amina. Uone kutoka hayo magonjwa ya kuachie, si ya kwako. Ninataka nikwambie, semina zinapita hapo, alafu magonjwa yapo. Kila kanisa unatembea, kila mahali wamekuwekea mkono, mpaka nywele zimeisha. Bora za kwangu nimenyoa, za kwako zimeisha, mpaka unafunika na wigi kwa sababu umepigwa mkono, umekuwa mfupi kama mpare, wakati wewe ni Mnyakyusa. Jina la Bwana libarikiwe. Si kila mtu mfupi ni mpare. Wengine makanisa yote wamemaliza. Kule Dar es Salaam anamwaga mafuta sasa hivi, yanamwaga huko chini mengi tu, wewe unaambiwa kanyaga. Mmoja amekanyaga, ameteleza pi nyonga kushme, yaani badala ya kupona pepo nyonga tena kama imekwisha. Na 50,000 ameshatoa za mafuta. Kinachotakiwa ni wewe tu kuwa jasiri wa kujielewa na kujitambua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu tusonge mbele kidogo. Samueli wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Ikawa baada ya hayo, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron. Jina la Bwana libarikiwe. Unamwona Daudi alikuwa na tabia ya kuuliza. Anaenda kwenye vita, alikuwa anaenda kwenye hilo eneo, anasema niupandie mji wowote. Anauliza kwa Bwana, anasema baada ya hayo Daudi Wowote? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio yale yale nimekwambia, unatoka kwenda kwenye eneo fulani ambalo unajua lina vita, au unakwenda mahali pageni, unakwenda kuweka biashara mahali ambapo hujawahi kuweka. Umekuwa na mahusiano ya mtu ambaye hujawahi kuwa na mahusiano naye. Kuna mahali unakaa pengine unaenda kusoma, alafu hujamuuliza Bwana, alafu wewe unajiendea tu. Nakwambia unaweza kufika mahali ambapo badala ya kuwa unasonga ukajikuta umefungwa. Anauliza, ni upandie mti wowote? Wewe ulishawahi kumuuliza Mungu? Ulishawahi kumuuliza Mungu? Maanake ndio kipengele cha leo, na ndio nataka kabisa kila mtu ajue kukaa na Mungu, kila mtu ajifunze kumuuliza Mungu. Umwambie Bwana, hapa pamekuwa ni pazito. Acha kuishi kimazoea. Unajua ukimzoea Mungu, Mungu hata haongei na wewe. Lakini tunaenda kumwambia Bwana, tunakung'ang'ania ni mpaka mbingu iseme kwa jina la Bwana, ni mpaka Bwana umesema, hapa nilipokaa sijaridhika, ninahitaji kwenda mahali fulani ambako ninajua pana hatima yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hatari sana kumuuliza Mungu. Ni hatari sana kufanya jambo bila kumuuliza Mungu. Ni hatari sana kufanya jambo lolote mpendwa. Hivi nikuulize leo, labda wewe unayepiga gitaa hapo, hivi ukiamka Mungu akakwambia nenda mahali fulani ukapige gitaa, alafu ukaenda ukakuta kuna kwaya 4 5, unajua unachoangalia ni nini? Ni ile kwaya ambayo ina watu wengi na vyombo vingi na magitaa mengi, kwa kuwa ndio fani yako. Uongo kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Mungu amekwambia kitu fulani, akwambia kaweke biashara hapo, alafu ulizi biashara gani? Watu yani umeenda tu, yani unajua hapa bwana watu wameweka maduka. Kumbe ungemuuliza Mungu, Mungu angekuonyesha kitu cha kufanya. Ni hatari sana kufanya jambo bila kumuuliza Mungu. Hebu fungua na mimi kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 20 mpaka wa 22. Mungu akusaidie kunielewa jioni. Huu msingi naoweka ni msingi ambao utakuonyesha tu kwamba usipomuuliza Mungu hawezi kusogea. Kumbuka nimekwambia sababu ya wana wa Israeli kuzunguka pale wenyewe hawakumuuliza Bwana baada ya kuona hawaoni wingu, iwe ni mchana wala usiku, wao wakawa wanajiendea tu. Usijiendee mpendwa, usiende peke yako. Tafuta wingu la Bwana, tafuta jicho la Bwana, tafuta ushauri wa Bwana. Unapokutana na jambo gumu, uliza Bwana, hapa inakuwaje? Mwangalie mtu anaitwa Yoshua, wakati anakutana na ile Yeriko, alafu anakutana na mtu mrefu mpaka juu, alafu angalia yule Joshua anamwambia, wewe upande wetu ama upande wa adui? Alafu anamwambia siko upande wako wala siko upande wa adui, lakini mimi ni amiri wa jeshi la Bwana, nimekuja saa hii. Jamaa anakuambia akabomoka kiusouso, anasema Bwana Mungu aniambia nini? Mimi mtumishi wake. Sikiliza nikwambie, haujawahi kuisikia sauti ya Bwana. Semina hii itakupa sikio kwa jina la Yesu. Mimi nataka nikwambie, kuna watu wataenda kulala hapa, Mungu ataanza kukuonyesha vitu ambavyo hauvijui, haujawahi kuviona. Mahali ambapo umekwama miaka nenda Na sikutani, leo ni siku ya kwanza. Kuna watu watakuja hapa na shuhuda, watakwambia tu mtumishi, au wataniambia tu mtumishi, tayari nimeshaona, tayari nimeshajua kilichokuwa kinanitesa ni hiki. Najua adui yangu alikuwa yuko hapa, alikuwa anatumia mbinu hii. Na mimi nataka nikuelekeze hata kwa siku ya kesho, nikwambie vipengele ambavyo kwenye maisha yako ukishaviona ujue 100% unazunguka mlima ili uanze kupangua kimoja baada ya kingine, alimradi kanisa lisonge mbele kwa jina la Yesu. Sema amen. Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka wa 22, Biblia inasemaje? Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Anasema jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Anasema lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Nilitegemea watu wangempigia Yesu makofi na vigelegele. Sijui kama mmenielewa wapendwa. Labda niende mstari mmoja mmoja ndio utanielewa vizuri. Anasemaje? Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Ngoja turudi kwenye msingi wa somo. Nilikwambia wana wa Israeli awali walikuwa wanaongozwa na nani? Na wingu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwenye kitabu cha Kutoka Mungu akawaambia namtuma tena malaika aende ili awapeleke mpaka mahali ambapo nimekutengenezea. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niwaambie, naongea labda nianze na wafanyabiashara. Umeanza biashara yako kama ilivyo, lakini huko kichwani kuna mahali ambapo unaweza kila siku ufike. Nani amenielewa mpaka hapo? Nani amenielewa? Nani amenielewa? Kwa hiyo unachopambana nacho kila siku ni namna utakapofika kwenye ulimwengu wa roho. Yuko malaika ambaye ni wa kuongoza hiyo biashara mpaka ifike. Cha msingi kama unajua yupo, ni kumkamata, umwambie nishike mkono. Unapoona mambo hayaendi, unamuuliza malaika uko wapi? Mbona hapa nimepata hasara? Mbona hapa mali yangu haiendi? Mbona hapa nimekwama? Mbona hapa watu wamenikopa hawanilipi? Nakwambia lazima malaika yupo, atakusaidia. Sema amina. Angalia wale wanaoanza mahusiano yanaishia njiani. Unaanza mahusiano namna hii. Sikiliza mpendwa, usikimbilie simu ya Tecno, usikimbilie gauni, usikimbilie saluni, usikimbilie pesa au redio, usikimbilie makochi. Huyo uliyempata mpeleke msalabani, mwambie Bwana, simfahamu wala simjui, lakini wewe ninajua Bwana unamfahamu. Haya mahusiano sitaki kujichafua, sitaki kukwama njiani. Malaika, simama, shika mahusiano yetu, tuongoze. Sikiliza nikwambie, watu wengi wamekuwa wanakwenda bila kuwa na uongozi wa kimbingu, wamekuja kujikuta wanafika mahali hawasogei.